Hii vita ni ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu uliza mimi hiyo question, yule mtu anaua vijana yetu ni kijana Gurale kutoka Naivasha, Nakuru, Kajiado, anakuja kutuua sisi, eh? Sisi hatujawahi enda Nakuru kushoot mtu. Wametoka pale wanachukua transfer, wanasema kule ni hakuna pesa, wanakuja kwetu, wakikosa pesa wanashoot vijana zetu wote, wanaelesana, wanakuja hapa. What we need, Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake, eh? Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake, eh? Another one is like this. Sisi yule mtu anatuua ni Mkristo na dini yetu ile kitu inasema, ndio nitawaeleza. Dini inasema mtu akiua mwingine, kulipia hiyo deni ya kuua mwingine ni nini? Kumuua yule aliua huyo mtu. Okay, hiyo ni sheria ya Islamu ndio inasema hivi, lakini sisi hatutumii sheria ya Islamu. Ile tunatumia ni sheria ya Kenya. Hii nchi imeandika nini? Yule mtu ataua mwingine, life in jail. Okay, tumekubali ile sheria ya Kenya imesema, we allow the law, tunakubali hiyo. So kwa nini hamushiki na hamuleti? Na dini imesema yule mtu ameua mwingine, ukikosa utaua familia yake ama baba ama brother. Sasa Chalo hatujui sisi brother yake na hatujui baba yake. What we know, Chalo ni nywele ngumu, eh? Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Sasa tunaweza fanya mambo yote, is two option. Is either mtatusaidia, is either tutajisaidia. DCI Mohamed Amin kaala ani isoo qabo. I am talking to Amin. Is either hiyo rangi yako mimi sister yako utanisaidia nayo, hiyo rangi yenye umevaa utanisaidia na mimi. Waryaa walaalka waxaad ugu tari wayse rankiga uri ee ku xiran hi meelna kuma geenayo. Maxamed Aamiino anaa ila dhalate, hal dhiiga ani adi wada leen inay wiilashaanada gaalo cunaan, adi iyo Nuurdiinbo aad iska aamustaan sidee ku dhac? Mase qabiil baad ka dhex aragtiin? War ma qabiil baad ka dhex aragtiin? Maxamed Aamiin, adoo DCI ah inay intii bar hore walaalkay la dile markaan ooye xaqiisa u raadiye, ma maqasha jeelaha la i keeno gaal igaga oysiiye, ma xaqba? Haddana kubi kale in lagu soo noqdo oo la toogto ma xaqba? I'm talking to Maxamed Amiin, my brother. Is either utatusaidia ama tutajisaidia.
Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno. Mimi nimesema tarehe 23 nilikuwa nimekasirika na emotionals ndio imenifanya hivyo. By the way, yule kijana alikufa December ni kijana ya babangu mdogo, na huyu pia ni kijana ya family. So in a one year tumekosa vijana wawili. Hiyo uchungu ndio imenifanya niongee hivyo, but sina uchuki ya kuua Wakenya wenzangu na sina uwezo ya kuua mtu. Mimi hata nikiona damu inamwagika pale nashika macho nikitoroka. So kenye inatendeka Garissa si mzuri, na singekubali nikiwa hiyo mahali wafanye hiyo makosa. The first time maandamano ilikuwa inatendeka, actually nilikuwa na drive gari nikapatana na Wasomali wanamuua kijana. Hata huyo kijana maybe ananikumbuka, wanamchapa nini kiboko. Sasa nikaambia hapana, ni mimi ndo nilifanya huyu kijana sichapwe na nilimfanya aende. Maybe actually huyo kijana ananiona kutoka hii video, na mimi sipendi, mimi ni msichana naweza ongea nikikasirika, but sipendi auliwe na mtu, na wasichana pia hawananga uwezo ya kuua mtu na hatunanga hiyo roho chafu ya kuua mwingine. So Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema, poleni, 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 na hatuna uchuki na nyinyi, especially Wakamba. Sisi tunaishi na nyinyi, eh? Tunaishi na nyinyi for long time. Mimi naishi na Wakamba wengi huko Modogashe. Tunaishi Garissa pia Wakamba wengi, marafiki zangu wengine ni Wakamba, eh? Especially mimi marafiki zangu ni security.
Sinanga ubaya na security ya Kenya, ni Chalo tu ndo ametukosea. Chalo pia serikali wamesema tutashika, na waziri pia anaenda Garissa, Murkomen amesema ni mimi ndo nitaenda. Tunaona haki ya brother zangu wote wawili tunapata haki yao, kwa sababu Chalo ni yule aliua Ahmed na ni yule aliua Aden, so ni kama tunapata justice. So hapana tisha mimi, mliua kijana yangu, unataka kuniua mimi. Na kijana Msomali ananipigia simu ananiambia, mimi niko kwa serikali, ananiambia hivyo. Kama uko kwa serikali leta peace, tunataka peace. Juzi nimekasirika, na mimi nikikasirika na sinanga control. Afadhali mimi nikikasirika nasema kitu yenye iko kwa roho yangu, eh? Afadhali mimi nikikasirika nasema kitu kenye iko kwa roho yangu, nasema tu natapika, siwezi control. Na kuna wenye wako na uchuki kwa roho wamejaa, wanaenda kwa security wanasema sisi tunataka usalama. Ukikuja ground wanaanza vita, sisi tunawajua nyinyi. Sinanga hiyo roho chafu. Mimi niko na wafanyakazi wawili kwa nyumba ambaye ni nywele ngumu, na mimi naangalia kama msichana yangu. Enda kwa TikTok page yangu utaona nikisaidia mimi wao, tukicheka tukipiga story, eh? Nasema Wakenya poleni, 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 poleni mara 100, poleni na vita isimamie.